Asubuhi ingine njema, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katulinda, katuepusha na mengi hadi tumekutana tena. Hivyo basi tutaendelea katika mafundisho yetu siku ya leo. But kabla sijaendelea sana, wacha tukaamini Mungu na tukamshukuru Mungu wetu na Baba yetu. Nasema ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako Baba. Umetulinda siku yote Baba, umetulinda na mengi tunayajua na tusiyajua, hadi tumejipata tukiwa haya asubuhi ya leo, tukiwa wazima, tukiwa jinsi tulivyo Jehova, nasi hatuna budi la kukurudisha shukurani zetu Baba. Tunasema ni asante asubuhi ya leo na tunajikabidhi kwako tena Baba katika shughuli zote za hii siku Baba, tunakuomba ukazifanikishe Baba. Umetulinda mwaka mzima Baba hadi tumefika Disemba, sio kwa wema wetu, sio kwa utakatifu wetu, bali ni kwa rehema zako na kwa huruma zako Jehova. Baba, ni wengi walitamani kufika siku ya leo, lakini Baba hawakuiona, lakini mimi na mwenzangu tunaisikia wakati huu Baba, tumelindwa nasi tunasema ni asante Baba. Zidi kuwa nasi, zidi kutuonekania, zidi kutusaidia Jehova, zaidi ya yote katutumie Roho yako Mtakatifu akazidi kutufundisha na akazidi kututuliza Baba katika maneno yako Jehova. Baba, wacha tukakupende, wacha tukakujue, wacha tukafuate njia zako, maana njia zako ndio njia za kipekee katika maisha yetu sisi wanadamu, tukaweze kufaulu katika hii ulimwengu wako Baba. Tunasema ni asante, na sasa tunataka kufundishana neno lako Baba. Tunakuomba ukaanze nasi katikati hadi mwisho. Sifa na utukufu ni kwako, na ni katika jina safi la Mwana Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amen. Amen. Na basi tutaendelea katika mafundisho yetu ambayo tulikuwa tumeanza siku tatu ama huko nyuma awali. Leo tuko sehemu ya tatu na lengo ama topic ilikuwa pesa na ngono. Nimepiki hizi topic manake kimtazamo wangu, in my spirit, tumevamiwa, tumevamiwa. Na sasa maybe bila kujua atatuangusha. Manake spirit ziko na nguvu, ziko na nguvu sana. Hii mwili mara mingi inapenda ya dunia, kwa sababu mwili ni mavumbi, mwili ni matope, na matope yako kwa hii dunia. Sasa chochote like kitu ambacho kimetengenezwa as in, yani kwa mfano umesafiri nje mahali kama US, China, ukutane na Mkenya mwenzako kule, kwa mara mingi huwa mnatengenezaka bond kwa kuwa nyi wote mmetoka mahali kumoja. Ina maana yani chochote ambacho like mko na the same origin lazima mtapendana. Hivyo basi mwili na dunia, mwili imetoka kwa dunia, automatic itapenda mambo ya dunia, lakini roho imetoka kwa Mwenyezi Mungu, inapenda mambo ya kiroho. That hata Yesu alipokuwa ako anakaribia kwenda kusulubishwa aliomba. Yesu si ati hakujua ataenda kusulubiwa pale, kuteswa, kuhangiwa msalabani. Yesu haya yote aliyajua, lakini sasa spirit yake ilikuwa willing kupitia hayo mateso ili atuokoe. Lakini sasa mwili, hata mwenyewe akasema roho iko radhi, lakini mwili ni dhaifu. Hivyo basi sasa hii mwili kuna wakati inakuwa dhaifu, inapigwa na mapresha ya dunia, inapigwa na hizi maspirit za kutamani hizi vitu za kidunia. Unatamani nyumba nzuri, unatamani mwanamke, unatamani pombe, unatamani madawa, unatamani uibe ndio upate ukue kama wengine, unatamani umaarufu. Haya yote ni ya mwili, lakini katika spirit hazinanga tamaa hizi. Spirit mara mingi inatamani mambo ya Mungu, inatamani ile uwepo wa Mwenyezi Mungu, inatamani ikaabudu, inatamani iishi kitakatifu. Si hata wenye wanatenda mabaya tu wanapendaga ubaya sana. Hapana, hata usione malaya hata anapendaga hiyo kazi sana. Ama usione wezi, wanataka kuishi, lakini wanaona hali ni ngumu, ndiposa wanajaribu zile njia zingine. Lakini zaidi ya yote, wacha tufundishane neno la Mwenyezi Mungu, na kupitia Roho wake Mtakatifu atatusaidia. Maisha ya utakatifu ni maisha matamu, lakini katika hii dunia maisha ya utakatifu ni kuwezeshwa. Lakini tusiangalie sana utakatifu. Yesu hakukuja kwa watakatifu, alikuja kwa wenye dhambi. Manake dhambi inaletaga bondage, inaletaga utumwa, inaletaga kufungwa. Sasa akakuja ili aachilie mfungwa huru katika minyororo ya dhambi. Dhambi iko na uwezo wa kukutia utumwa. Mlevi ni mtumwa, mwizi ni mtumwa, malaya ni mtumwa, ama watu wote wa ngono wa kufanya fanya ngono kila mahali ni watumwa kwa hiyo ngono. Wanaona tu like hii kitu inanimaliza, inaniharibia pesa.
Inatesa mke wangu, inatesa watoto wangu, lakini hawezi toka, ni utumwa. Mlevi anatamani sana angeweza maisha ya usoberness, akae tu bila kukunywa hiyo pombe, lakini hana huo uwezo. Mvuta sigara na bangi sio ati raha. Unajua mtu akiwa anateseka mahali anataka avurute wenzake pia ateseke nao, ikiwa kimbogi style, lakini si ati wako na raha, si ati wameenda kuchonga jaba ati wako na raha sana. Hiyo highness ni ya dakika moja, mwisho umeshuka. Wakati hauna pesa unatamani urudi huko na uwezi. Sasa inakutia utumwa, na usipochunga ikiendelea zaidi itakufanya mwizi na utafanyishwa vituko vingi. Kuna mahali nilikuwa, mwanaume anaolewa kwa sababu ya shitimu ya bangi. Hiyo moshi wakati inaingia mzuri kwa system, wanaume wamefanyishwa vituko. Tuendelee na katika ile topic yetu. Jana tulikuwa tumefika kwa wrong sex hurts. Tulikuwa tumesoma about the purpose. Maybe recap tu kiasi ya mbio ndo tuunganishe. Sex will build or destroy you. Hii ni jana niliongea maneno. Itakujenga ama kubomoa. You are created sexual being because sex is tied in our purpose. Purpose ya continuity. Nakumbuka nikisema hivyo. Sexual intimacy and faithfulness was part of the deal of Adam. When sex crosses boundary, relationship begins to die. Every man was created for a cause. He has a mountain to conquer, a land to take, a business to grow, and a career to build. Born to conquer and have dominion. You are a king, a warrior, a mentor, and a friend. Sexual misbehavior can bring all that down. How you handle sexuality affects your relationship and your ability to reign at and through work or influence. Hiyo jana nilikuwa nimeongea. Sasa tulikuwa tushikanishe from wrong sex hurts na tutaendelea mpaka mahali tutafika. Kama tutakuwa tumemaliza, well and good. Kama bado, I think tutaongezea part moja na itakuwa ya mwisho. Wrong sex hurts, hapo ndo tunaanzia leo. Nitasoma then nita expound kidogo kidogo. Porn has degraded many men. Porn, pornography, hizo kuwatch watch hizo mavitu. Na pornography sio hata kwenda kuangalia the real action. Ah, ah. Unaona tu miziki miziki, that's porn. Magazeti wanawake wako kiuchiuchi, that's porn. Hiyo mitindo wanaivaa, hizo manguo zenye wanavaa, the moment unajipata unapenda, it is it already. The spirit iko entertained. Sorry, the spirit is entertained. Yeah, the lustful spirit, I mean, inakuwaga entertained na hizo vitu. I say lust ni spirit, Holy Spirit ni ya Mungu. Mungu anaishi kispirit, na pia shetani ako na spirits. Hunger, hungry, jealousy, these are spirits. Ni vitu we cannot see them, but sasa zikitu attack ama zikikuja zinakuwaga na nguvu. Nilikuwa nasikiza jana, nilikuwa nasoma kitabu kingine jana, nikasemaga sex na lust na jealousy, I mean lust na jealousy zikikuwa combine zinaweza fanya mwanaume akaua. Kisikia mke wa mtu sumu, mwanaume akupate na mwanamke wake, then hiyo spirit ya lust ishikane na jealousy, boss, that man can kill. Na sio jokes, na sio tunaongea hapa, umeshayaona mpaka unashindwa mwanaume, yani mtu nilikuwa nasikiaga alitoka all the way from Thika mpaka sijui ni Narok, sijui Nakuru, amebeba kishoka na akaenda akafanya kituko kifis. Hiyo kitu ni spirit inakwama hapo ndani, na hizi sikiza mtu mwingine akaua familia, bibi na watoto, na akawazika. This thing is powerful. So hii story yenye naongea hapa, it's not a joke. It's better uielewe na uombe Mwenyezi Mungu akusaidie hizi seed za jealousy zisiingie. Haya, tuendelee. Porn has degraded many men. Recently, a man came to me for help because the picture, sorry. Recently, a man came to me for help because the picture hooked was literally destroying his career. He spent the majority of his time at work in the internet. He has been warned severally, but he can't help it.
Pendaga Facebook, hizo TikTok, kuangalia tu mademu, Instagram mostly, vituko wanafanyaga na manguo wenye wanavaaga. Unajikuta kuna watu wanapendaga hizi vitu sana, most of their time huko huko tunatafuta kitu ina trend, at least uone hii imeshibaje, hii imevaa, hii inakaa, hii ina entertain, ina entertain the spirit inside. Na trust me you, ni shetani ana gain control with you, anachukua control ya maisha yako. Very soon utakuwa huwezi. Sasa in the process Safaricom nayo inakula mzuri, maanake lazima utanunua data ufanye nini, ukaangalie. Sasa wewe unapoteza hiyo, ina gain, na hii kitu inaga mwisho. You are becoming rich, you are becoming poor daily. Nikisema sex and money ziko hivi, ile sex iko na uwezo, inaingia then inakupeleka venye inataka. So chungana nazo. I'm also an example here. Mimi nilianza maneno, I think I was in class 5. Nikaanza kupenda hii muziki. Babangu alikuwa very against sana na mamangu. Hao ni watu wa kanisa, walikuwa wameshikilia na walitaka pia mimi niishi kitakatifu, lakini sasa shetani ni nani? Ajali atafika, atakufikia. Sasa nasema hizi vitu usio uwanyime tu, waambie kwa nini ni ubaya. Although watoto kuko na hizi stages za learning, 0 to 12 anakuwa tu very innocent. But hapa from 12 to 24 hii inaitwa rebellion stage. They learn through rebellion. Kitu ulimkataza asifanye ndio kitu atenda kifanya. But mara mingi funza mtoto na consequences, ikiwezekana mtafutie hadi mifano. Then wakati anakuja kutest, wacha test akijua consequences. Juu wazazi wengi hapa ndio watoto wanapoteaga 12 to 24. Mimba mingi zinaingiaga hapa, kukataa kusoma kwingi kunaingiaga hapa, kuingia katika gang za crime zinaanziaga hapa, uraibu wa pombe na madawa hapa ndo zinaanzaga. Akikuwa 0 to 12 anakuwa very innocent, chochote chenye unamwambia anasikiza, vango fulani atavaa nini, but vile vitu ambavyo anafunzwa akiwa 0 to 12 atakuja kuzitest in rebellion stage. So tuko na kazi mingi, hasa wazazi. Wazazi wajue, na sisi ambao tunaingiaga kwa uzazi pia tujue hizi stages. Iko ina relate na mambo mingi tu ya kifedha, ina relate na mambo mingi ya kimungu. Ukifundisha mtoto wako hapo 0 to 12, kama wewe mzazi unaendaga kanisa, expect mtoto wako atakuwa wa kanisa. 0 to 12, make sure you are the first teacher of huyo mtoto. Sasa ile vitu unavifanya anaona. Wewe unaambia mtoto aende kanisa na wewe kwanza huendi. Unaambia mtoto kuvuta bangi na wewe kwanza ndo unaivuta sigara na pombe. Hata kwa nyumba kuko na cabinet hapo hapo unazaa kalevi, hata mwenyewe katakuja leo paka ukaone huruma. Sikaliona from you. Haya, sexuality compromise. Sexuality compromise rob you of beauty of sex. Sex and love are different. Unfortunately for many, it is the same thing. Wacha nirudie, I think that's very powerful. Sex and love are differently. Unfortunately, for many, it is the same thing. Usiconfuse. Ati we are making love. Mm-mm. Love is not made. Love comes natural. Sex, it's not love. Sex, it's lust. Now in campus, in high school, na hizo miziki za ngono ngono zinaletaga lust. Tukiconfuse lust na love. I'm telling you today, sex is not love. Sex is lust. Sex outside marriage is lust. Na itakukula. Iko na consequences. Mungu akisema, hey, ogopa huyo mtu, ogopa huyo that being God. Hebu tuendelee. Love is a commitment to one's welfare, a decision and a process. Ukisikia love is patient, love is kind, love is hizo, it's a process, it's a commitment. Ni kujiambiaga mimi Baraka, like now, mimi Baraka, mimi ni wa Betty. Betty is my wife. I belong to her and no one else.
Know about her. But sasa mimi na spirit zangu juu, kuna mahali I belong. Hivyo that's love now. Apart from her, hiyo ni chaos. Na nikajaribu tu, hiyo ni kuanguka. Nimeanguka. So like kila mtu na mtu wake wa bond, na muombe, manake shetani akiona hivyo, shetani atawapiga vita. But kwa Mungu na kwa magoti tutashinda hizi vita. Manake founder wa marriage ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Mwanadamu wa kwanza hapo alikuwa Adam. Mungu alipomuona hajachangamka, akamtengenezea msaidizi ambao alikuwa Eve. Na Adam alichangamka. Hivyo basi mwanaume yoyote hajakamilika, manake Mungu akaona this man is lonely. This man anakaa tu like hayuko complete. But akamletea mtu wake, now Adam came complete. So kila mtu, na hivi ndio Mwenyezi Mungu aliumba for your own happiness, for your own greatness. Respect your wife. Na kama bado hujaoa, tulia. Akikuja, patiana your whole commitment to her. Tujue society, it is very against it, especially now. They are fighting marriage like hata sijui ni nini. Hey, lakini ni spirit. Na shetani unajua anaga jokes. Na siku nyingine nilikuwa nasikia kitabu kingine hapa sasa, shetani hampaki ruhusa. Utasikia ile kanisani wanasema, oh, tafadhali kuja umpokee Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Tazama Yesu yu langoni anabisha, ukifungua ataingia. Kosa shetani anaga hiyo lugha. Shetani anaga hiyo lugha. Shetani kama ni kukujia, anakukujia. Anakukujia kwa media, anakukujia kwa muziki, anakukujia kwa conversation, anakukujia kwa newspaper, anakukujia kwa magazine. Without you knowing, umeingishwa already, ashakuteka wewe ni candidate wa shetani na atakuangusha. Juu lengo la Mungu ni kufanya dunia yake ikuwe takatifu. Profesa fulani alikuwa anasema God, the intention of God was for the universe to be holistic. That's why Jesus came after Adam ameangusha gari. Jesus came to restore that relationship, to aturudishe kwa the holistic nature of God. Yesu alipojitolea pale msalabani, aliamua dhambi zetu anachukua, wacha Mungu aone Yesu. Yesu ni mtakatifu. Nyinyi wengine mkitenda dhambi zetu zilishalipiwa na Yesu Kristo. That was the intention. Tunaishi kwa neema. That's why unafanyaga dhambi sometime na Mungu ni kama hata haoni, anakuachia juu uko kwa hiyo grace. But tusichukulie grace advantage. Juu Mungu alisema hakika yake ataadhibu. So wakati unafanya maybe hauko unajua, but ukisikia hii sauti leo, make a stop. Go back to your wife. No matter how hard she is, all your success are tied there. Not success, all your greatness. Greatness imebeba success na hiyo greatness yenyewe. You can be very successful, but very ungrateful. The moment watoto wako wanalia around, baba, that's a chaos. Na hauta reach the full, hautafikia the full happiness of life. Those people are crying. Yeah. So ukigawanya kule huku kule, ati wanawake ni wengi, wanaume ni kidogo, sasa lazima tukue. If it is in the right process, I'm a Christian, lakini Mungu, like the New Testament haikubalishi mambo ya wanawake wengi, but kama uko na uwezo wa kuzaa watoto na kuwalea katika njia za Mwenyezi Mungu, uwafunze neno la Mwenyezi Mungu, inaweza kuwa exception, but hayo ni maoni yangu, lakini sidhani kama ilikuwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ingekuwa mipango yake, angemuumbia Adam wanawake wawili, lakini kwa nini alimpea mmoja? Ndio wasilete competition. Ni Sara aliambia Abraham aende na Hagar. Then kilipokuja umana huko mbele, huyo Sara ndo aliambia Abraham bado afukuze huyu Hagar. Hawa wanawake wanakuwaga na wivu inbuilt, na ukitaka kuangusha, unajua mwanamke ako na uwezo wa kuangusha haraka sana asipojialign na njia zako, your vision is dead. Ni mwingine alikuwa anasikiza jana akasema, heri ukosee kujenga nyumba utaibomoa, lakini usikosee kuoa.
Juu the moment unakosea kuoa, dream yako hiyo imeenda. Juu akikuvuruga na shamlisha connect spirit, spirit inavurugika huko juu. Spirit ikichafuka huko juu, unakosaga drive. Kuna wakati nakorogwa, najaribu kupiga sasa, mimi ni mtu wa sales, the boldness, the confidence iko crash inside. Sina kuwaga ngumu sana kujituma kama uko crushed. Unakutaka wanaume wako na manyumba na magari na pesa, lakini hawana garaha. Tulivunja the protocol. Tuendelee. Sex should be an expression of love. Sex should be an expression of love. And sio love, it's an expression. Wapi? Love is a commitment to one welfare. Sex should be an expression of love. One can only through enjoy the greatness of sex within lifelong commitment, which is marriage. The covenant of marriage brings security to a relationship. Safe sex belongs to marriage. Nini kusema ati tunatumia condom ati it's safe sex? Boss, in the spirit you are not safe. Yesu akasema, usiogope mwanadamu mwenye uwezo wa kukuangamiza, ogopeni Mungu mwenye uwezo wa kuharibu mwili na hiyo spirit. Hiyo spirit chenye unaogopaga hapa ni ukimwi na mimba, but uogopagi Mungu, na huyo Mungu ndo unapaswa umuogope. Wewe kufanya ujue umeviolate spirit za Mungu ndani yako. The Holy Spirit will never live in you ukikuwa mchafu. Never. Never. There's no way you will fornicate and still receive the Holy Spirit in you. Hapana. Unaona Sauli alidhani ako na Mungu, but the moment aliviolate kimungu, Mungu alimuondokea akaenda kwa Daudi. Daudi akiwa msituni huko hata alikuwa hajui mambo ya ufalme, hata hayakuwa amecross akili yake. But juu saa Daudi alikuwa kila saa anamtafuta Mungu, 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 hivyo. Spirit ya Mungu ilimtoka Sauli ikaenda, na spirit ya Mungu ilijenga Daudi. Alifika huko juu, na Daudi alikuwa mwerevu sana, alijua neno la Mwenyezi Mungu, na kila wakati alianguka alirudi kwa Mungu. Hata wakati alipokosea na kwenda na Bathsheba, Daudi alilia sana, aliomba sana siku tatu bila kukufa, bila kukula, akiomba Mwenyezi Mungu amsamehe. Hata kama alipigwa hakuondokea Mwenyezi Mungu. Kuna wakati Daudi akaambiwa achague mambo matatu, apigwe na ukame, sijui watu watatu waumie njaa, sijui vitu zote hizo, akaambiwa hebu chagua. Siko sure of exact, lakini aliamua, mimi katika hayo yote nimeacha nianguke kwa mikono miguu yako Mungu wangu, juu wewe uko na huruma. Kwa hiyo yote ambayo unaweza fanya, unaweza jipata maisha imekusukuma, angukia Mwenyezi Mungu, lia kwa Mwenyezi Mungu. Ukijiona umemess, ukiona maisha imekuwa nzito, nenda kwa Mwenyezi Mungu. Nimesema hii mwili inapenda mambo ya dunia, spirit inapenda mambo ya roho. Sasa wewe tafadhali ng'ang'ana spirit yako iunganishwe na Mwenyezi Mungu. Haya mengine yote achana naye. Nasema kwanza ni utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, mengine mtaongezea. Tutafute ufalme, tutafute kumjua Mwenyezi Mungu. Hilo tu litatusaidia. Bila hivyo tutaanguka. Tutaanguka. Na mimi nasema shetani hayuko jokes. Shetani hayuko jokes, anakupea matamaa. Anakupea tamaa za maisha huwezi afford. Ameleta unemployment. Shetani amecompromise our education system. Haitengezagi job creator, inatengezaga ma job seeker. Kazi hakuna, ameingisha greed kwa wakubwa wetu. Wao kazi yao ni kujilimbikia. They don't care about others. So it is only in God we are safe. It is only in God tutapewa power za kufanya mikakati, za kuweka plan na nguvu za kupigania plan zetu zikafaulu. I was saying it is from money, richness, wealth.
Now the consistency ya kumobilize pesa, pesa ijenge utajiri na utajiri ulete mali, ambao mali sasa ndio inaleta influence kwa neno la Mwenyezi Mungu. Hiyo process inahitaji Mwenyezi Mungu. Nisema kukoa na mikakati na mipango, kila mtu anaweza ifanya, maanake ni akili tu inafikiria, but now walking the journey, hapo ndio kazi ilipo, na tunamhitaji Mungu hapo. Tuendelee. Love is in short supply nowadays. That's a very good big statement. It is in short. In fact, hata naweza sema it's like 5%, 10 ikienda sana. Hakunaga kupenda tena. Watu ni biashara. Wanawake, I mean wanaume ni ngono, wanawake nao pesa. Siku hizi kama una kakitu hata waambia mtu nakupenda sijui ni nini na kuangalia sikuje hapo kwa. Sasa hata waangaliagi misingi ya upenda, but misingi yao kama uko na kakitu utapendwa. Na sisi wanaume tunaangalia hii imeshiba mzuri, hii rangi na kafiti, hii inaweza blend watoto poa. This is not love, this is lust. Hakuna true love. True love inakuwaga kind. True love is patient. True love can wait. Hata ukijikuta unapenda leo already, leo leo unataka ukule hiyo mtu ulale na Trust me you, hiyo pesa hiyo unatafuta sana huko, it will never give you satisfaction. It will never. Ona pesa tu ile mzuri umepata kwa njia nzuri inaleta amani na furaha, lakini pesa ambayo umeiba, umenyang'anya, umepora, tunang'ang'ana unyang'anye, upore nini, ujenge, unyang'anye, sijui ni nini, baba, ni mbegu unapanda na hii mbegu itazaa. Haramu hailiki ndugu yangu, haramu itakula zako za halali. Chungana, kaa chini, panga mipango. Na tuko na historia ambayo ati huwezi make it kama hujaiba, kama hujapora, kama hujanyanyasa. It's a lie. It's a lie. It is very possible kutumia njia zilizo sawa na Mungu akupee mali. It is very possible through hard working. Na hizi vitu zinakujaga polepole, achaga mbio. Tunaekelea gambling upate 20 million, nitakwambia wewe ni kuku. Kuku hawezi kaa huko juu, amezoea maisha ya chini. Mwewe anaishi huko juu, that's why anaruka from a fly, I mean from gorofa to gorofa, ana swing huko juu very softly. Lakini kuku kitambo apande juu, amepiga nduru, ametumia nguvu mingi ndio apeperuka afike huko juu, na inafikaga huko juu once, ikishuka haipandi tena. Kuku inaweza chukuliwa ikabebwa ikawekwa juu ya gorofa, iko huko juu, na the time inashuka huko juu haiwezi panda. Namaanisha nini? Unaweza ekelea bet upate 20 million, umepanda huko juu, by the time inaisha hiyo pesa utashuka chini. Na kwa nini itaisha hii pesa? Haunaga stability za akili, capacity za kufikiria, patience, emotional support, hizi zote kwako hakuna. Sasa hata ukapanda huku juu utashuka. That's why athletics wengi wanakimbia, wanapata pesa, wanashuka. Watu wengi wanashinda hizi gambling, wanapanda huku juu, wanashuka. Time wanakufa inabidi wanachangiwa. Lakini mwenye ametafuta pesa polepole, mali polepole, anakuja na capacity. Hata akipanda huku juu, ni Henry Ford alikuwa anaulizwaga, ukipoteza hizi bilioni zote za pesa, how long will it take for you to gain another zingine? Akasemaga less than 5 years nitakuwa na billions zenye nilikuwa nazo. Kwa nini? Kwake ni process. Anajua nini cha kufanya na kivipi na apate tena hii utajiri. Lakini mtu wa gambling, do you think unaweza gamble mara mbili ati upate 20 million, gamble tena 20 million? Mwanzo hiyo the moment unapata tu hii kidogo inakutoa vitu fulani ndani yako. Ile ya haraka hainaga stability. So tafadhalini, in fact it is ungodly. Gambling is ungodly. Kwa nini? Hauamini Mungu, unaaminigi idol. Hiyo idol, kuabudu miungu. Hauamini Mungu, unaabudu bahati. Watu wengi wamerambwa huko. Naekelea kwa kamia kanaenda. Familia yako inalala njaa. Wengine wanauza mpaka ma TV mpaka wakagambo. Hii pia nayo inaanza kugain power na inaanza kucontrol.
Tusiendelee sana juu. Aya, nilikuwa nasema love is in short supply nowadays. We have lust running the place. Lust is selfish. It demands its own. Love is selfless. It cares for and I mean it cares for the other. Lust think immediately or short term. Love thinks long term. Love is about feeling. Love is more than feeling. It will control feelings for greater good. Lust leads to release. Love to fulfillment. Lust is craving. Love is a promise. Sexual compromise ruin the ability to truly love. It devalues you. Narudia, nimesoma kwa mbio lakini sikuwa na uwezo wa kurepeat na kurudisha. Usikizege hiyo part. It is very powerful. Ime differentiate love na lust. Love is long term, lust is short term. Lust is craving. Yeah. Imeongea vitu mingi hapa. Lust leads to release. Hiyo unataka tu release, kula amka naye, kuka naye dakika moja ushamaliza. Uliza malaya. The more hawa watu wanafanya na nyinyi, they devalue you. Sasa nasemaga watu wamepoteza utu kwa sababu ya pesa. Juu the moment huyu mwanaume anakutumia, anakudevalue. Anakudevalue deep inside you, you are empty and you are in pain. Now the money you are having haitai satisfy your part. Never. The life yenye itakupea, of course. Nasema kati heri ulie runda kuliko kuwe na raha Githurai. Heri ati hivyo. Ati as long uko na pesa iko tu sawa boss. Hii pesa haina mwisho. Hata uko na pesa ngapi saa hii, kuna mtu ako na pesa kukuliko. Hata ununue simu kubwa gani kiasi gani saa hii, hata in the next month kutakuwa na simu ingine more quality than yenye uko nayo. Sasa ukikimbishana na hizi mpaka lini? Hata uko na fashion fulani sasa ndio iko on market. Boss, hata ni mwezi mmoja tu fashion nyingine imeingia. So hizi vitu ukikimbishana nazo, nasemaga money is illusion, hazinaga mwisho. The best house in town, the best, I mean the best fashion, the best whatever. With time marketing itaku market italeta vitu zingine mpya more quality than oh. So wewe uking'ang'ana kupatiana your value juu upate hizi vitu, kesho hazina value, itabidi umefanya tena. Juu kwanza unaga stability ya akili ya kujenga hii mahali peke yako, unaga hiyo uwezo. So hebu enda kwa Mwenyezi Mungu muulize, atakupea majibu. Tuendelee. Then it hurts others. Wrong sex hurts others. Itakuhurt wewe mwenyewe, itahurt bibi yako, itahurt watoto, itahurt familia yako. Wakati unafanyaga hivi, kuna kuja hata kugonjeka, utaumia zaidi. When you sleep with a prostitute, you degrade her further. You become a statistic, one of the many men who have lost it and exploited a needy woman. Let's understand this prostitute, they are in need. If it's possible, let's create them a job somewhere. Kama uko na pesa mingi ya mbona umdevalue? Mpe advice, msaidie na tuhela. Bwana example, mimi hujitumiaga sana kama mfano. Napitiaga town sasa, kuna mahali muendaga bidhaa zangu. Wananitaga yeye shoti 300 sijui. Siku moja nikasimama. Oh, ilikuwa aje 300 sijui, nikamuuliza mbona ujidegrade hivi? Ama are you happy? Watoto wako wakikukuta hapa? Aliniambia maisha. Nikamwambia what if nitakufundisha kazi? Nataka tu pengine kama 300 ama 500. Na uuze vitu zako tu mwenyewe hapa upate pesa. Can you do that? Shida ni capital. Nikamuuliza hii capital si 300. Leo like uamue upate wale wateja ino utapataga wateja. Na uamue utoke kwa hii biashara ufanye biashara yako. Can you do this? Aliniambia yes. Nikamwambia sawa. Mimi nitakupea punch. Na tafadhali nisikupate hapa. Alisema sawa. Nilimpea punch. Unfortunately nishaimuona, lakini mara mingi akiniona anatorokaga. But I know deep in my spirit there's a seed yenye nilipanda. The more wase wanamdevalue, a time will come for her. Na ataenda kuifanyia hii kazi. Na mimi namuombeaga. And I trust God. Huyu msee kuna siku itafika ataamua afanye biashara yake, atajitoa katika ile shimo. Nimemsaidia. I believe sisi wanaume tukajaribu kuleta haya mawazo, tutabadilisha our society. We reach for those people badala ya kuwatumia.
Let's empower them. Hawezi fikia wote, but yule mmoja mwenye unaweza mfikia, huyu ndio Mwenyezi Mungu amekupea, enda umsaidie. Reach them, reach them. Of course kuna wengine ni uvivu tu, but usiogope, tell them in their face, whatever you are doing it's ungodly. Na Mwenyezi Mungu amekupea uwezo. Kama Mungu kakupa uhai, kama Mungu kakupa uzima, achana na kazi. Sijapa nimetafuta kazi hata sijasoma. Hiyo nguvu ya kufanya hizo vitu unatoa wapi? Yaani uko na nguvu ya kufanya uovu, lakini nguvu ya kutafuta pesa ya halali huna. Tusisingizie. Kubali maisha ya chini, kubali hapo ndio mahali upo, lakini wewe kukua hapo chini haimaanishi wewe ni wa chini. Ni leo. Hata wote walio huko juu kuna mahali walianzia. Hata wewe kutembea kwako hakukuanzia na siku moja, ulianzaga kutambaa, ukaanza kushika vitu, ukaanza kuamsha mguu mmoja, na finally you walk. Usitaki hata umezaliwa leo ukimbie leo, haiwezi kwenda hivi. It's not the process. Lazima tufuate the process. Wanasemaga no, trust the process, huko juu utafika. Haya, when you steal a girl's virginity, you have denied her future husband the right, and robbed her of her innocence. Wrong sex hurts. Wrong sex hurts others. I mean, wrong sex hurts others. Wherever you sleep with or make out with someone who is not your wife, you negatively affect her. Cultivate a great relationship with your wife and enjoy great and safe sex. Do not distribute your strength to people out there. Your deeds will enslave you. Lack of discipline leads to death, death of love, relationship, and sometimes physical death. Don't be led astray by your folly. Remember, nothing is hidden. God is always watching. God is always watching. Boss, unaweza jificha watoto wako, bibi yako, ukadhani ni secret. Boss, you cannot hide from God. God lives in you. Nguvu ya uhai, maisha yenye uko nayo sahii ni huyo Mungu. How do you hide from something in you? So, nimesoma kwa mbio, lakini believe umesikia. Ni Solomon akasema, penda mke. Anyway, it's hapo 5, proper 5, 5. Imebeba sana mambo ya hii maneno yenye naongelea. Nenda usome. Huyo mama inasema wacha ukuwe captivated na yeye. Umpende yeye. Practice safe sex na yeye, bibi yako pekee. Na utafika mbali. Bro, tutakutana huko juu. Only tukiobserve hizi vitu. Nasemaka ni finance and money. Usipojifunza kufunga zipu, baba, ni kuanguka. Uko juu haufiki. Nachezaga game tu hapa katikati, wase wanaitwaga middle class. Kipata pombe wanawake, pombe wanawake, pombe wanawake, kidogo kidogo baba ushagonga ka 6, ushagonga ka 70, hauna kitu. Usharudi zako ushago, kuteseka mpaka ukufe. Baba, wacha hiyo time ikifika, tukue ma advisor, tukue ma mentor kwa maisha ambayo tulikuwa tumeyaishi, maisha ya faraja, maisha ya kusaidia na Mwenyezi Mungu. By the time tunaanguka, tutakumbukwa with our greatness. Lakini tukifanya wana, tutakufa kama maumbwa na hakuna mtu atatukumbuka, kwa sababu tuliishi maisha ya ubinafsi, ya starehe zetu. Barikiwe sana, tukutane the next episode. Believe bado tuko na part kadhaa za kumalizia.